Kutakuwa na kipi ambacho kitakuwa ni surprise. Walimaliza nafasi ya kwanza na ndio maana wakawa mabingwa Vital'o. Taratibu za kawaida tu zinafanyika, handshake, itifaki ikizingatiwa. Moja kati ya timu ambazo kwenye historia ya soka la Tanzania zimesomwa mno ni Pamba Jiji, kukabiliana na wapinzani wao ligi ya mabingwa, lakini pia kukabiliana na wapinzani wao zaidi ligi kuu Burundi. Na kabumbu limekwisha anza. Karibu sana CCM Kirumba Mwanza. Hii ni international friendly game. Pasi imepotea ile, watakuwa na mipango gani? Piga mpira wa mbali ule. Oh! Hey. Alimchungulia Yona Geoffrey Amos. Walikuwa hatarini Pamba Jiji. Anapita Kasindi. Abdallah! Inakuwa ni ya moto kwelikweli ile. Anaikamata. Ameikamata Ndayishimiye. Ni nafasi kwa TP Lindanda pengine kufanya jambo. Eric Okutu ndio yuko pale. Okutu hajaivusha kwenye ukuta ule. Bado mipango ipo. Achia mkwaju ambao unapita katikati yao na kuwa mwepesi ikipunguza makali. Fika mikononi mwa Hussein Ndayishimiye. Wanajitutumua kweli kweli katika kuipa maana kwa uzito wa hali ya juu ile PambaDay. Kumbuka huu ni mchezo muhimu sana. Kadi ya njano hatimaye inatoka. Kadi ya njano ya kwanza katika mchezo amepewa ni Claude Wakenge. Claude Wakenge. Yes, kipindi cha kwanza kinakamilika namna hiyo, mwamuzi akipuliza kipenga kwamba sasa ni muda wa mawaidha wa kwenda kufanya mapumziko, lakini pia mabadiliko kama inabidi na ushauri wa kiufundi. Ni mchezo ambao pengine ni wa kiwango cha juu sana wa kipimo kwa pande zote mbili kuelekea msimu 2024-25. 45 za kwanza zimeenda bila bila, lakini kipindi cha pili si rahisi kuthibitisha kwamba zitachezwa dakika 45. Pengine hali ya nuru ndio itatoa majibu. Je, mpira utakwenda kwa muda gani katika kipindi cha pili? Karibu sana kwa mara nyingine CCM Kirumba Mwanza. Wanajaribu kuseti mpango, achia Kevin ile ambayo inakamatwa na Yona Geoffrey Amos. Very simple, easy. Kwa ulikuwa ni muungano wa timu fulani mbili, Tupi Saubata na Rapid. Oho, John Bernard Kibinge kwenye box, tengeneza nafasi Okutu. Eric Okutu anainaksh PambaDay. VIP wanalazimishwa kusimama, si kupenda kwao, ni Eric Okutu. Ilisetiwa vizuri sana, ni bao la timu, walijipanga, akawaambia nahitaji kuwasikia vizuri, umenipa assist bomba sana. Wote hao wamecheza Tabora United, wanajuana vizuri sana, ikiwamo michuano ya kimataifa. Hao ni mashabiki special kabisa, wakivaa kiasili. Mukeya achia free kick ile na gonga mwamba na kwenda nje. Was a nice free kick. Wanapeleka lashalasha, ni Alan. Alan anawachezesha ngoma za Kisukuma, anaikata kofi, what a cross, nafasi kwa Pamba. Kevin John hakuwahi kufika, pengine wasifiwe Vital'o kwa kuwa na umakini mkubwa katika eneo lile. Bado nafasi nyingine Vital'o anaitengeneza, chota mpira mzuri sana, je, atautumiaje? Ni nafasi ya kufanya jambo kwao, yupo kwenye box. Mwamuzi ana kadi ya njano tayari mkononi na sina shaka anafunika mkwaju wa penalty ama kadi ya njano anakwenda kwa nani? Aliyekaa ama ambaye aliangushwa, alimwangusha mwingine. Achia mkwaju ule naiweka na level scoreboard.
What a penalty kick! Wanachokifanya ni kuvuruga tu sherehe. Wame disconnect waya wa muziki kwenye tafrija. Pamba Jiji wanacheza gizani. Jezi nambari 3 mgongoni kwenye orodha ya wachezaji wanaocheza hakuwamo, sijui ametokea wapi, lakini amepiga penalty moja mujarabu sana. Vital'O wana level scoreboard dakika za jioni kabisa. Ni faida pia kuruhusu makosa katika mchezo wa kirafiki ili kuyatibu kabla hujaingia katika zile mechi maalum. Wow! Wow! Hey, hey. Lingeshuhudiwa bao hatari sana kama ingekuwa ni on target. Wanajiandaa pia na michuano ya ligi ya mabingwa CAF. Vital'O, Yanga ndio iliyo mbele yao. Mafanikio yao makubwa ni ligi ya mabingwa na kufika raundi ya pili mara mbili, na imekamilika. Michezo kuu zimechezwa dakika 70 kwa sababu ya hali na mazingira ya matangazo live. Amini dakika 90 zote zimechezwa na imekwenda 1-1. Ama hakika imekuwa ni siku nzuri sana, lakini maana halisi ya friendly match imekuwa ni faida kwa Vital'O. Sina shaka wanatoka katika mchezo huu wakiwa wamejua wapi panavuja. Vivyo hivyo kwa Vital'O, amini kwa Pamba kuelekea msimu ujao.